Alafu sasa kuna kitu kingine ambacho hatusemi mara nyingi, hatutaki kukitaja taja kila siku. We don't shout about this enough. Ndoa ni ngumu. Marriage is hard. It's not hard work, it is hard in itself. Marriage is hard. Where marriage is really hard. We don't even talk about that enough. Marriage is hard. Like, I think marriage is one of the hardest relationships to keep going. People who are having great marriages, like, they love each other, they are happy with each other, they are friends. Wale ambao wako kwenye ndoa na ni marafiki, wanapendana, like hivyo ndo wako kila siku, wanaishi hivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jamani, tuwapigie makofi. You guys deserve all the honor because marriage is hard. Kupata mtu mzima amelelewa kwao, wewe umelelewa kwenu, lakini inafaa mkutane nyinyi wawili na mpendane na mwanze kuishi pamoja kama kitu kimoja. Mkishakosana ndio utasikia advice kutoka kwa watu kabisa. And what I keep saying is, eventually wakati mmekaa chini, oh, tuende kwa wazazi, tuite wazee, tunaenda kwa marriage counselor, tuende kwa kanisa, hii haiwezi, tuwezi wacha hivyo, let's go talk to my big sister, my big brother. Mtaenda mtaongeleshwa hizo zote, alafu mnaambiwa hapo, wewe msalimiane, hug each other, yeah, yes, tupige makofi, hivyo ndo ndoa inafaa kukua. Msameane, mrudi pamoja, kuleni pamoja, lishana nini. When all that ends, it's still the two of you who are going back to share that space that you have found so difficult to share. So ndoa hata nini ifanyike, hata muende wapi, kwa marriage counselor, sijui kwa wazazi wenu ndio counselors wa ndoa kijiji kizima, hata muende huko kwote, eventually kama nyinyi wawili hamwezi kuelewana, ni bure. Ukweli wa ndoa uko kati ya mke na mume, nao ndio wanajua mahali shida yao katika hiyo ndoa imeanzia, na hao wawili ndio wanaweza kusuluhisha. Hata dunia nzima ikaingilia ndoa na kupeana advice na kupeana living examples na kusema fanyeni hii, hadi nyinyi wenyewe, hadi kila mtu ndani ya moyo wake aseme, "Okay, let me give it a chance." Lazima wenye ndoa wenyewe wakubali kwamba wanataka ifanye kazi. Wenye kuuliza maswali wako karibu kuniuliza maswali, ulizeni tu, mimi sijazuia mtu kuuliza maswali, sijazuia mtu ku come to their own conclusions. But what I'm telling you today, and I will keep saying it because it is the truth, marriage.